Gulima ni neno lenye maana ya kulima, ndiyo linalomfanya Msukuma kutoka mikoa ya Mwanza, Shinyanga, Simiyu na baadhi ya maeneo mkoani Tabora kujivunia katika maendeleo yake. Jitihada zake ndizo zinazomfanya aendelee kuitwa mfugaji mwenye taswira ya kilimo. Wengi wao huamini kuwa bila kilimo hata elimu kwao huenda ikawa ni ndoto za mchana, jambo lililowafanya watu hawa kwa miaka kadhaa iliyopita kubaki nyuma katika swala la elimu ukilinganisha na karne ya sasa. Utamaduni huu umewakuza kwa miaka na mikaka. Kamera hii inawasili katika kijiji cha Mwamagili, tarafa ya Negeji, wilayani Kishapu, mkoani Shinyanga. Mji huu umetawaliwa na harakati za kuandaa chakula kwa ajili ya wakulima waliopo shambani. Maria Jimwaga ndiye mzee mwenye shughuli hii.
Ilima yakulimila ngese yane ya būsīga.
Anasema kuna shughuli ya kilimo, kuna watu wamealika kupalilia palizi yake ya mtama wake. Kwa hiyo ni watu wengi aliowaalika, ndio maana ametoa hivi vitu kusudi kubariki hiyo shughuli iende vizuri.
Gītī nū Mungu nakanombelaga.
Ni kama anavyoombaga Mungu.
Utamaduni wa jamii hii unaamini watoto mapacha, yaani Doto, Kulwa na Kashindie, ndiyo wenye kutoa baraka katika shughuli yeyote.
Ūyo.
Huyu ni Kulwa na huyu ni Doto na huyu ni Kashinje.
Ūyo Kashinje,
Ehe, na huyu huyo ndani.
Kashinje, ehe Kashinje nawe ūng'wenuyo.
Na huyu ni Kashinje. Kashinje ina maana ni mtoto ni wa mapacha naye, lakini anazaliwa kinyume na utaratibu wanavyozaliwa watoto wengine. Unaona? Hao wa mapacha wao anatangulia Kulwa, anafuata na Doto. Ni watu ambao wako pamoja. Sasa hivi vitu sasa kijadi huwa vinabariki. Unaona? Ukiviomba, ukiomba nani maombi ambayo nayo ukachanganya na vitu ambavyo walikuwa wanatumia watu wa zamani, kwa hiyo inabarikiwa.
Ehe agenaya gīkī. Ītūtumama nhana, ūlū būgoma benaba hamna kazi.
Anasema kwamba kwa imani bila hawa kuwaomba hiyo shughuli haiwezi kufanyika kama inavyotakiwa. Itafanyika lakini ovyo ovyo tu, haiwezi kufanyika kwa mlolongo mzuri, kwa mafanikio yani. Kwa hiyo itafanyika ili mradi tu imefanyika, lakini sio kufikia malengo na ambayo alikuwa anawazia yeye.
Chakula cha asili ndiyo silaha pekee wanayoamini kuwa ni sahihi kwa mtu atakayeshinda shambani.
Jina naitwa Felista Rafaeli, ni Msukuma wa Mwamagili. Hapa ninakoroga uji. Nimeanza nikatenga sufuria na maji. Baada ya pale nikaweka unga. Baada ya kuweka unga nikaweka ukwaju. Baada ya kuweka ukwaju nikaweka sukari. Ndio nikamaliza kazi ya uji. Baada ya pale nikupeleka tu kwa nao kunywa kule shambani.
Ndiyo ni uji, lakini umetengenezwa kwa vitu gani?
Uji huu umetengenezwa kwa unga wa mtama. Tumesaga kwa mikono.
Kina mama wanajitahidi sana kuhakikisha chakula kinaiva kwa wakati.
Mimi napenda kabisa tuendelee kukidumisha na kukimudu. Sio kwamba tuwe tunakimbilia kupika maandazi tofauti na chakula chetu cha kiutamaduni ambacho ni hiki na kina protini kuliko hata hayo maandazi wanayoyapika makande ya wapi. Hiki nimeweka mochoroko, chumvi, kila kitu. Yaani hiko ni vizuri kabisa. Napenda tu Wasukuma wenzangu wapende chakula chetu.
Ubunifu wa makande haya yenye jina la busigili huenda ukawa ni mzuri kulingana na aina ya chakula hiki.
Kuna tofauti mkubwa tu kwa sababu haya makande mlio yazoea mnaokula mjini na haya anaweza akala hata ambaye hana meno kwa vile jinsi yalivyolainika. Menyewe yale mpaka mtu awe na meno ndio. Halafu yaandaliwe kwa muda mrefu. Mimi nimeandaa tu kwa muda mfupi. Haya kulainika hayachukui muda mrefu, yanachukua tu nusu saa.
Mimi naitwa Nicolaus Luhende. Hii busigiri hii nilikuwa sijawahi kuila, naisikia tu.
Lakini bana ni kitu kitamu. Hii inatafunika kirahisi. Yaani unaweza ukatafuna ikamalizika mdomoni kwa haraka kuliko ile kande nyingine ya mahindi. Alafu ina ladha fulani tofauti ambayo inakushawishi uendelee kuchota. Tunaona naongea kuna chota. Hii ni tamu sana bana.
Chakula tayari kwa ajili ya kupelekwa shambani. Na hapa safari kuelekea shambani inaanza. Kwa mbali, sauti zinasikika zikiwa na lengo moja tu, kukamilisha kile walichokusudia. Nguvu hii inanogeshwa na milio ya ngoma, na Msukuma asili yake kubwa katika kulima ni kutumia ngoma na nyimbo, na hapa wanaeleza.
Ndipo tuko kwenye shamba langu. Hawa watu mnaowaona hapa nimewaalika kwa ajili ya kuja kunisaidia kulima. Kama mnavyowaona hapa, huwa wanatumia ngoma kama nyenzo za kuhamasisha kufanya kazi kwa haraka na kwa ufanisi zaidi.
Hatuwezi kulima kwa ila ngoma, ila tunalima tu, lakini huwezi kunani kulima eneo kubwa, shamba kubwa kwa bila ngoma, mpaka utumie ngoma.
Tupo katika shamba la mzee Kasimu hapa hivi. Tumekuja kupalilia palizi. Kikundi chetu kinaitwa Bushimbe na tunatokea katika kijiji hiki hiki cha Negezi.
Na muda wa chakula mambo huwa hivi. Lakini namna ipi hutumika kuwaita ama kuwakaribisha watu hawa wakati wa chakula na baada ya chakula?
Utaratibu uliowekwa na kikundi, huwa kuna pembe fulani wanapuliza, yani ni kama baragumu vile. Hiyo baragumu ikipulizwa, hata unavyoona wanalima sasa hivi, ikipulizwa sasa hivi wana stop kulima. Kwa hiyo huwa inapulizwa hiyo baragumu, ikishapulizwa basi watakuwa wamealikwa kwenda kupata chakula. Wakishapata chakula, inapulizwa tena baragumu kwa mara ya kwanza, kwa kuandaa kwamba kila mmoja ajiandae kwa awamu ya pili. Ikishapulizwa ile ya pili, unaona wote wanaamka kwenda kushika majembe. Hii ni jadi ya siku nyingi, miaka mingi yani. Wazee wetu wa zamani walikuwa wanatumia ngoma kama hizi hizi kulima. Sema tu sasa hivi tumeboresha, kama unavyoona ndugu mtangazaji pale kuna ngoma kama 3, 4, 5, 7 chini pale. Lakini zamani walikuwa wanatumia ngoma moja tu na hizi ndogo ndogo mbili. Lakini sasa hivi wameboresha. Unaona mpigaji anachezesha ngoma kama 7, 8 chini hapo. Kwa hiyo hiyo yote ni katika kuboresha nani kufanya kazi.
Ukiwasili katika mashamba ya Wasukuma, ingali wanaofanya kazi ni vijana, lakini hata wazee utawaona kwa nyuma wakiangaza macho huku na huku. Nikataka kujua ni kwa nini iwe hivi.
Wazee kazi yao kubwa ni kuwashauri na kuwaelekeza jinsi ya kufanya kazi. Kuna mwingine kijana labda hajui jinsi ya kuachanisha mtama, jinsi ya kuachanisha. Sasa wazee ndio wanamshauri, bwana, hapa unatakiwa ulime hivi, ulime hivi, hapa panatakiwa mfanye hivi. Na kama kuna migongano vijana labda wapo wengine walikuwa wazembe, wanawahamasisha kwamba fanyeni kazi jamani na kutunza muda.
Kijana huyu anayeonekana shupavu wa kupeleka jembe juu hata kulirudisha chini, ushupavu ule ule hutumika.
Kwenye upande wa wivu, ndugu mtangazaji, wivu kwenye shughuli za kilimo kwa watu waliungana hawa sio rahisi. Kwa sababu gani? Hata kama kutakuwepo na mtu mwenye wivu, kuna wazee, hawa wazee waliopo hapa wanakaa nyuma ili kukagua kazi ya kila mmoja. Wakiona kazi ya mtu hairidhishi, wanamuita pembeni, bwana wewe kazi yako hairidhishi. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa amemrudi.
Vigeregere vya akina mama hunogesha na mambo muda mwingine huwa kama ifuatavyo. Utamaduni huu umedumu kwa miaka mingi, na pale ngoma wanapoona haina ulazima, nyimbo za Kisukuma hurindima Katika mashamba ya jamii hii. Majembe yanapanda na kushuka kwa umaridadi kabisa, lakini kinachobaki kuwa ni cha ajabu, wana uwezo wa kurusha majembe na kuyadaka, kutokukata mazao na kutokuacha majani ya aina yeyote yasiyohitajika shambani. Shamba linalokadiriwa kuwa na ekari zaidi ya 30 humalizika kwa siku moja, na hapa imejidhihirisha.
Shamba kama hili la eka 30 na zaidi linaisha kwa siku moja. Ni kitu cha kujivunia kwa kweli.
Vijana ni kundi linaloonekana kuwa nguzo ya utendaji kazi kwa taifa la Tanzania. Hata jamii hii ya kabila la Wasukuma inalitambua hilo.
Vijana ni wengi kwa sababu uti wa vijana ndio uti wa mgongo wa taifa na ndio wamewalisi ambao wameshakuwa. Unaona hao waliopo wazee, ndio maana unakuta wengine wako nyuma ili kuwasahihisha makosa wanayoyafanya na kuwaelekeza jinsi gani ya kufanya kazi. Ina maana wanawarisisha kazi. Kwa hiyo tunalirisisha taifa jinsi ya kufanya kazi kwa umoja na ushirikiano.
Shughuli hii hufanyika kwa sheria na kanuni zilizowekwa na viongozi wa vikundi hivi.
Tulivyojipanga ni kwamba sisi kwetu kilimo sio adhabu, kilimo ni furaha, kilimo ni shangwe. Ndio maana unaona watu wanaolima hapa wote wana furaha, wana shangwe na wanafurahia kazi yao. Na mtu yoyote ambaye unaona kilimo ni adhabu, hiyo nani wazo aliondoe kabisa. Kilimo ni furaha, kama unavyoona watu wanalima kwa furaha kabisa, na ndio chanzo cha kuzalisha chakula ambayo taifa linategemea.
Kabila la Wasukuma linaamini chakula cha asili ndiyo nguzo ya kuimarisha ukakamavu huu. Mazao yanayolimwa katika jamii hii ni jamii ya wanga, ikiwemo uwele, mtama na mahindi. Lakini ni kwa nini wanapendelea kulima jamii hii ya mazao hasa mtama na uwele?
Zao kuu linalopendwa na wanakijiji ambao ndio mkombozi ndio haya mawele na mtama. Mahindi sawa wanalima, lakini sasa huwa ni kwa kubahatisha. Sasa kwa mfano kama mwaka huu ni wachache sana ambao wamepata mahindi, labda waliolima mwanzoni kabisa, lakini haya nani muda mwingine uliofuatia mazao yameharibika, yameharibiwa na jua.
Upande wa pili nilitamani kujionea shamba la uwele unaoelekea kuvunwa.
Inategemeana na mbegu unayotumia, lakini kwa ujumla huwa ni miezi 3 au miezi 2.5. Kwa mfano kama hii mbegu fupi hii ni ya miezi 2.5 hii.
Kijana wa jamii hii hufundishwa mila na tamaduni za kabila hili, huku kilimo kikiwa ndiyo nguzo yake katika maisha. Igembe Sabo. Neno hili ni kutoka kabila hili la Wasukuma lenye maana ya jembe ni utajiri, na utajiri huu ataupata kwenye mavuno. Vijana hulima kwa masaa zaidi ya 10 kutoka kuchomoza kwa jua mpaka kuelekea machweo, ndipo safari ya kuelekea nyumbani huwadia. Huku nako kina mama wako jikoni kuandaa chakula cha wakulima, huku wakiandaa ndimi zao kwa ajili ya vigeregere.
Mwingine anaweza asipatikane mwenye kupinga neno Msukuma ni shupavu. Kwa wanaharakati hawa wanawasili kwa madaha, huku wakiamini kuwa vita walioipigana shambani wameimaliza salama na kwa usahihi. Utemi wa Busiya ndio wenye kusimamia haya ili kuimarisha utamaduni wa Msukuma. Na hapa mratibu wa utemi wa Busiya Alfred Muyanga anawatunza wanakikundi hawa.
Ne jikundi lolo jene jitalombile mbeje jikundi mbalimbali kete jingwe jeneji ana tulilo sunu ndugu wanu Kasimu nutogwa sana geke hampu hampu anatonja kalulu hatua imo utongi. Kwa hiyo tunawaomba muendelee na hii, wala msivunjike moyo. Huu ni mwanzo tu wa mazuri zaidi siku za usoni. Muendeleze kikundi chenu, mpendane na mfanye kazi kwa pamoja bila fitina yoyote. Na kwa kuwa peni asante kwa leo, Mtemi ametoa 100,000 kwa kikundi chenu. Hii hapa naomba ni.
Jamii hii inasimama katika kuimarisha haya kwa kuamini kuwa ni moja kati ya nguzo muhimu za kudumisha utamaduni. Tarafa ya Negeji wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, ambapo viongozi wa utemi wa Busiya wanaungana na kauli mbiu ya hapa kazi tu, wakiuenzi utamaduni wao kupitia kilimo. Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema taifa lisilo na utamaduni ni sawa na taifa lililokufa. Utunze na kuuenzi utamaduni wako, nao utakutambulisha kwa mataifa mbalimbali. Gigo Mhule ndiye mtayarishaji na msimulizi wako. Kwaheri.